Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yangu ya The Story Fountain. Leo hii nimekuandalia makala kuhusu movie 10 zenye kutisha zaidi duniani ambazo ni watu wachache pekee wenye uwezo wa kuziangalia pasi kupepesa macho. Niliyekuandalia makala hii na kukuletea si mwingine ni Silvanus Mushi. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya The Story Fountain ili kujionea vitu vizuri na vingi nilivyokuandalia. Karibu usonge nami. Tunapozungumzia movie zenye kutisha zaidi duniani, unapaswa kufahamu ni movie ambazo huwezi kuziangalia peke yako au wakati wa usiku. Ni watu wachache wenye uwezo wa kufanya hivyo. Ni movie zenye kutisha sana. Zipo nyingi, lakini leo hii kwa muda nitakuonyesha movie chache zenye kutisha zaidi duniani ambazo watu wengi wameshindwa kuziangalia. Movie hii imekuwa ikitolewa kwa mfumo wa series ambayo mpaka hivi sasa ipo kuanzia namba 1 mpaka 8. Tolewa kwa madirekta tofauti tofauti kama vile Dedan O'Green aliandaa sehemu ya kwanza mpaka ya pili na Joe Lynch na wengineo wengi. Wahusika wakuu katika movie hii ni pamoja na Three Fingers, Sawtooth na Venable. Movie hii ni mfululizo tangu 2003 mpaka hivi leo imekuwa ikiendelea kutolewa. Imekuwa ikielezea vikundi vya watu mbalimbali ambao huwa wanakosea njia zao kama tafsiri ya jina la movie The Wrong Turn. Movie hii ni movie ya Kimarekani ambayo ilitolewa rasmi tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2018 na director Corin Hardy. Movie hii inazungumzia padre au kasisi aliyetumwa Romania pamoja na mwanadada mmoja ili kuchunguza kifo cha mtawa mdogo wa huko Romania. Ndipo walipokutana na vimbwanga vingi vya The Nun. The Night of the Living Dead ni movie iliyotolewa rasmi mwaka 1968 huko Marekani na director anayejulikana kwa jina la George Romero. Movie hii inakadiriwa kuwa iligharimu zaidi ya dola za Kimarekani 114,000. Ni moja kati ya movie yenye muundo wa kizombi. Movie hii inaelezea mionzi iliyozuka kutoka kwenye satellite ambayo iliamsha miili ya watu waliokwisha kufariki. Na hiyo ndo The Night of the Living Dead. Exorcist ni movie ya kutisha zaidi hasa kabla ya miaka ya 2000. Movie hii imeshawahi kujibebea tuzo nyingi tofauti tofauti huko Marekani. Movie hii ilitolewa mapema baada ya Christmas ya mwaka 1973 ya tarehe 26 mwezi Desemba mwaka 1973 huko Marekani. Movie hii ilishawahi kufungiwa kwa muda kwani ilisadikika kuwa inatisha zaidi. Ndipo baadaye, baada ya miaka kadhaa kupita, iliruhusiwa tena. Director wa movie hii anajulikana kwa jina la William Friedkin. Inahusu binti aliyekuwa anamilikiwa na nguvu za giza. Hiyo ni The Exorcist. Saw ni movie iliyotolewa mwaka 2004 huko Marekani. Gharama za movie hii ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1. Movie hii imeandaliwa na madirekta watatu tofauti tofauti. Movie hii inahusu mauaji ya kinyama na utekaji uliokuwa unafanywa na mtu ambaye hakujionyesha, na hiyo ndo Saw. Veronica ni movie yenye kutisha sana. Inasemekana kwa takwimu iliyotolewa ni moja kati ya movie ambazo watu wachache sana wanaweza kuitazama mpaka mwisho. Inasemekana kwamba duniani kati ya watu 10 basi ni mtu mmoja pekee mwenye uwezo wa kuangalia movie ya Veronica mwanzo mpaka mwisho bila kupepesa macho. Movie hii imeigizwa huko Spain na kutolewa rasmi tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2017. Director wa movie hii anajulikana kwa jina la Paco Plaza na inasambazwa na kampuni ya Netflix. The Hills Have Eyes ni movie yenye muundo sawa na movie kama Wrong Turn na Saw, ingawa movie hii inahusu familia iliyokuwa inasafiri kuelekea California ambayo ilikutana na vimbwanga vingi njiani vyenye kutisha. Movie hii ilitolewa Machi 2006 na director kwa jina la Alexandre Aja.
The Host ni movie iliyopendwa zaidi huko Korea Kusini na inasadikika ni movie ya kimonster iliyowahi kutazamwa zaidi ulimwenguni. Director wa movie hii anajulikana kwa jina la Bong Joon-ho. Hii inahusu mamonsters. The Babadook ni movie ya kutisha iliyotolewa huko Australia mwaka 2014 yenye urefu wa lisali 1 na dakika 33. Director wa movie hii ni mwanamke kwa jina la Jennifer Kent. Movie hii inahusiana na kijana mdogo kwa jina la Sam ambaye alikuwa anapata maono ya kishetani. Kijana huyu alikuwa anaishi na mama yake. His House ni movie iliyotolewa mwanzoni mwa mwaka 2020, yaani mwezi Januari. Director wake anajulikana kama Remi Weekes. Inahusu mkimbizi aliyekimbia vita kutoka Sudani ya Kusini na kukimbilia Uingereza, ndipo alipokutana na masaibu ya kishetani kwenye eneo alilohamia kwenye nyumba yake. Huu ni mwisho wa movie 10 nilizokuandalia zenye kutisha, lakini zipo nyingi zenye kutisha zaidi kama vile The Night of Something Strange, Train to Busan ya mwaka 2016, Let the Right One In ya mwaka 2008, The Silence of the Lamb ya mwaka 1991, A Quiet Place Part 2, pia The Shining ya mwaka 1980, Hereditary ya 2018, The Conjuring ya mwaka 2013, It Follows ya 2014 na The Witch ya 2015. Asante kwa kutazama. Usisahau pia kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yangu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.